Mtazamaji wa KEMA Online, karibu sana. Hapa tunatazama tathmini ya mwendelezo wa ligi kuu NBC Premier League ambapo kwa sasa imesimama na macho ya Watanzania wengi kwa sasa yakiwa kule visiwani Zanzibar ambapo mashindano ya Mapinduzi Cup yanaendelea. Mashindano haya yanachukua nafasi yake baada ya kuona sasa kwamba hata zile tuzo zimeongezeka. Bingwa atajinyakulia shilingi milioni 100, wakati mshindi wa pili atabeba milioni 80. Huku ni kuongeza hadhi ya mashindano, lakini pia ni kuongeza ile morali ya wachezaji. Anyway, tuachane na hilo, tutazame usajili wa timu mbalimbali ambao kwa sasa unafanywa hasa vikosi vitatu. Tutazame Azam, tutazame Yanga, lakini pia Simba. Timu ya Yanga imemtangaza Augustine Okrah kutoka kule nchini Ghana, wao wanamuita Okrah Magician. Tutegemee nini kutoka kwake? Ni kuongeza kasi, hasa timu ambapo inahitaji msaada wake. Na ukitazama timu ya Yanga imekuwa ikimtumia Pacome Zouzoua kwa upande wa pembeni, na ndiyo namba hasa ambayo huyu mwamba anapategemea Okrah Magician. Augustine Okrah huwa anatokea sana upande wa kulia na mpira, unaweza kusema kwamba mguu wake wenye nguvu sana ni ule mguu wa kushoto. Kwa nini anapenda kulia? Kwamba ile interception ball, kwa maana anapoingia ndani basi anakuwa na kasi na anatoka kulia anaingia ndani na kutoa zile cross za maana. Tumeshuhudia hayo akiyafanya katika timu yake, mechi 16, magoli 9, assist 2, kiwango kizuri kabisa. Lakini timu ya Azam nao tumeshuhudia wamemtangaza striker, lakini pia wamemchukua goalkeeper kutoka El Merreikh ya Sudani, huku ni kujiimarisha. Simba nao wanaendelea na mwendo yao, wamemtangaza mchezaji kutoka timu ya JKU na wao wanasema kwamba wanajiandaa vyema ama wanaboresha pale palipokuwa na madhaifu. Tutegemee nini? Ni kuimarika kwa vikosi vyote hivi, na kuimarika kwa vikosi hivi basi ni kuongeza chachu ya mashindano haya ya NBC Premier League. Tusubiri tuone wapi patavuja, timu gani itakayovuja, tutazame tu mwanzo mpaka mwisho wa ligi kuu ya NBC Premier League. Mimi ni Emmanuel Kema, endelea kutazama KEMA Online, usisahau kusubscribe lakini pia kushare habari mbalimbali.